Fix it.
Hujambo na karibu katika habari zetu za Mwanga Mashinani ambapo tunakujuza mengi kutoka maeneo tofauti ya mkoa wa Pwani. Habari hizi zinaletwa kwako nami Anastasia Jones. Jamii ya Wataita imetakiwa kuja pamoja kama njia ya kunufaika kisiasa katika kaunti ya Mombasa. Wakizungumza katika wadi ya Kipevu, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, baadhi ya wazungumzaji wamedai kuwa jamii ya Wataita imeachwa nje ya uongozi wa serikali ya kaunti hiyo. Taarifa kamili huyu hapa Munga Ali.
Wakizungumza katika wadi ya Kipevu, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wakati mkutano wa jamii hii, wanadai kuwa wameachwa nje ya uongozi wa serikali hii.
Tumewekwa nyuma sana, wanatutambua wakati wa kura, lakini ikifika na wakati wa keki wanaangalia zile kabila ziko kubwa zaidi. Hata sisi tuko na namba pia, sisi tuko na namba kama vipi bwana nio huyu chama yetu anajua vile namba yetu ambayo tuko nayo hapa Mombasa County.
Mwakilishi wadi Leila Nyache amewataka Wataita kuwa na umoja, hali ambayo itawafanya kutambulika. Aidha, wakati huo huo amewahimiza vijana kuweza kujisajili kupata kadi za kura kuweza kuchagua viongozi wanaowataka.
Huu na msimamo ambao tutachukua utafanya walai tufike mbali. Sisi hatujaitwa, tunataka waziri yuko hapa, tutambulike, airport iko hapa karibu.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi ya Changamwe Bernard Ogutu ameitaka jamii hiyo kuiga mfano wa Waluo.
Mimi huyo Kilai tulianza naye 2011 December kwa Omar Mwinyi na yuko pale mpaka leo, ndio? Kwani huyu ni Giriama? Ni Jaluo? Si ni Taita? Tena anajua hii chamcha kweli kweli.
Meneja kutoka ofisi ya mbunge wa Changamwe Ibrahim Kilai ameitaka jamii ya Wataita kutembelea ofisi hiyo kuchanganua matatizo yanayowasibu.
Nataka kuwaona Wataita mnajongea ofisini, tunazungumza, tunaweza kusaidiana mahali, tunaweza kusaidiana. Tuko tayari? Tuko tayari. Tuko tayari.
Hata hivyo, waziri wa utalii kaunti ya Mombasa Osman Mohamed amehakikishia jamii ya Wataita kwamba katika uendelezaji utamaduni ameahidi kuwasaidia.
Mambo ya culture nimewaambia machemano yenu, mambo ya ngoma nini na nini. Kama waziri wa culture nitahakikisha kwamba vifaa ambavyo mnataka mtanunuliwa, sawa? Tutaweka katika budget mnunuliwa, sawa?
Munga Ali nikiripotia FIXTV, kaunti ya Mombasa.
Tunaelekea maeneo ya Miwani, Mgumo wa Pata, Mazeras, ambako kijana wa kisiasa Job Ichilibasi amezungumza na wakaazi wa eneo hilo akiwahimiza vijana na kina mama kuungana katika shughuli za maendeleo na siasa. Taarifa zaidi zinaye Mwanakombo Saha.
Katika mkutano wa kuchangia makundi ya wamama uliofanyika Miwani Mgumo wa Pata, Job Eid Chilibasi aliwasilisha ombi la kuanzishwa kwa makundi ya vijana yatakayoungwa mkono na mbunge wa eneo hilo ili kuwajengea uwezo wa kiuchumi na kijamii.
Mheshimiwa mbunge, kuna kijana mmoja amenifuata hapa, alikuwa ashauliza information akaambua ni makundi ya kina mama, lakini akaomba pia kuna makundi ya vijana pia yaanzishiwe mradi kama huu.
Aidha, Chilibasi aliwahimiza kina mama kushikamana na kuendelea kumuunga mkono mbunge wao katika safari ya kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027, akisema umoja wao ndio nguvu ya maendeleo ya jamii.
Kina mama muweze kushikamana kama mlivyoshikamana, muendelee na msimamo huu huu na tuweze kuheshimiana, tuweze kupeana yale ambayo ni ya muhimu ili tuweze kusonga mbele. Tumshikilieni huyu mzee wetu, ingawaje mnamwona mzee lakini namuita kijana mwepesi.
Katika hatua nyingine, Chilibasi alijitolea kuhudhuria mikutano yote ya kina mama na kusaidia kadri ya uwezo wake kama njia ya kuonyesha mshikamano na kujituma kwake kwa jamii.
Kwamba Mheshimiwa mbunge, mahali popote ambapo unatembea katika hii issue ya makundi, mimi pia najitoa kimasomaso ama najitoa mzima mzima niweze kufika mahali pale ili kile kichache ambacho Mungu atakuwa amenijalia basi niweze kusindikiza, kwa sababu wewe ni mfano mwema.
Unatuonyesha kwamba maendeleo yanaenda hivi, na kwa sisi ambao tunapania kuwa viongozi, basi hatuna budi kufuata nyayo zako.
Akihitimisha hotuba yake, Chilibasi alitangaza kwa mara nyingine azma yake ya kuwania kiti cha mwakilishi wadi.
Nikimalizia tu kwamba anasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Panapo majaliwa 2027, sema insha Allah. Mimi bado niko katika kinyang'anyiro 2027, bado nipo katika kiti ama kupania kiti cha MCA ndani ya Rabai Kisurutini, kwa sababu haya anayofanya mbunge wetu mimi huona kwamba anahitaji kusaidiwa, si ndivyo?
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka Mazeras, jina langu ni Mwanakombo Saha.
Kwengineko katika sekta ya spoti, mwalimu wa michezo katika shule ya msingi ya Kwashe eneo bunge la Jomvu amewataka viongozi mashinani kuongeza sapoti yao ya mchezo wa mkono au handiboli kama ilivyo kwa michezo mingine. Mwanakombo Saha ana taarifa kamili.
Akiwa kwenye mechi ya kirafiki kati ya timu ya shule ya Kwashe na vijana wa Green Winners iliyochezwa katika uwanja wa shule ya msingi ya Kipevu, Mwalimu Jacob Chulu alitoa wito kwa viongozi mashinani kuwekeza zaidi kwenye mchezo wa handiboli. Chulu pia alimpongeza mwalimu mkuu wa shule hiyo, Bi Kibibi Masud, kuendeleza mchezo huo shuleni, akisema kuwa timu hiyo ilifanya vizuri katika mhula uliopita.
Mtushike mkono MCA wetu, MP, governor, kwa sababu tufanye nini kuinua timu hizi. Vifaa ambavyo tuna lack kwa sababu hatuna ufadhili.
Niko na timu yangu hapa, nimeleta timu yangu kucheza. Nimekuja na timu ya wavulana na pia wasichana wa junior secondary, na nashukuru hata unaona kwa game wanafanya vizuri, hata game inaendelea sasa hii wanafanya vizuri.
Mkufunzi wa timu ya shule hiyo Brian Ochoga alisema kuwa sapoti zaidi inahitajika ili kuwakinga watoto na vishawishi vya kujiingiza kwenye mienendo mibaya ya kijamii.
Watoto sasa wanaingia kwa madawa ya kulevya, sasa kuna mimba za mapema, kuna shida nyingi sana huko mtaani, na ni vizuri mtoto ukamchukua ukamguide. So najaribu kuwapatia guidance ya kimaisha na pia ya kimichezo. Natumia michezo kama nguzo ya kuwapatia mwelekeo.
Naye kocha wa Green Winners Chifu Nyawa aliwataka viongozi wa eneo hilo kusimama na timu hiyo inayokabiliwa na changamoto mbalimbali hasa ukosefu wa vifaa muhimu vya michezo.
Naomba mtusaidie sana, ni kitu inatu challenge kama vijana wa Dream Winners ama kocha wa Dream Winners, ni kitu sisi inatu challenge sana. So ningependa msaada wa vitu hivi ambavyo tutaweza kuvitrainia ambazo upate timu inafanya nini, inaenda mbele. Hangi na ile boli kwanza pale juu, unajua kipa yuko vipi, si ndio? Sasa misimamo.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka Chaani, eneo bunge la Changamwe, jina langu ni Mwanakombo Saha.
Asante mtazamaji kwa wakati wako. Endelea kujiunga nasi kwa habari za kuaminika. Nimekuwa mtangazaji wako Anastasia Jones na hii ni FIXTV. We can fix it.
FIXTV, we can fix it.